Kigagura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana.
Ah! Brother, kuna watu wamezaa baba mkwe, ila wewe umezaa tena. Sasa nikasema lazima na mimi nifanye kitu cha kulipa kama fadhila. Haiwezi kapita hivi hivi. Sasa nikakaa nikafikiria nikaona baba mkwe wangu inabidi nimtendee jambo. Mbona hii nyumba? Hii nyumba mimi ya kaka yangu hii. Alijengaga hapa ndo akapataga akamishwa kazi akaenda Marekani, kwa hiyo ikawa imebaki tu. Kwa hiyo nikaa nikasema hii baba mkwe wangu inamfai.
Sana.
Yeah.
Inanifai.
Unaonaje hii nikakupa kaya kwako?
Kwanza nikushukuru sana kijana wangu. Sasa niwe upande wako au niwe upande wa chizi?
Wewe kaa upande wa faida. Angalia faida iko wapi? Hebu angalia, nakukabidhi nyumba kama hii. Kiwanja kutoka kule mpaka kule, unaweza ukakaa hapo ukaandaa mradi wako mwingine, ukafanya eneo lote hili ni la kwako. Nakukabidhi mimi.
Unajua mwanangu, ili jambo ulilofanya ni jambo kubwa sana. Sasa unajua Waswahili wanasema mali bila daftari ewa. Hapo ndo ninapoona ni bora tukienda kuandikishiana.
Sasa usichokijua sisi nyumbani kwetu, umeona hizi zipo kibao, hakuna mtu ambaye atakuja. Afu hususan kakangu mimi ananipenda sana. Afu mimi ndo mtoto wa mwisho. Kwa hata ajue nimefanya nini aongei, atakaa tu kimya. Kwa hiyo hata yaani wewe kuwa na amani, hii ni ya kwako. Watu wote mtaani hapa, wakina mzee Juma, wakina mzee Ali, wote wanajua kama hii nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, mimi nimekukabidhi. Au kama hutaki niambie, mimi ni tuache swala.
Kwa kuwa umewataja paka kina mzee Juma, basi mimi nikwambie kijana wangu, mimi bwana nimekubali. Hayo mambo mengine yote nitajua mimi nifanye nini.
Sawa sawa. Twende nikakuonyeshe mipaka sasa ujue kiwanja chako kinaanza wapi na wapi.
Sio sawa, wewe twende. Mimi nitajua cha kufanya.
Ah, twende.
Mchawi hana maana, huyo mchawi hana huruma, mchawi yoyo anarudishaga nyuma. Ndiyo maana nikikaa mwenzenu amani sina, naogopa kurogwa na mama, naogopa. Labda nizikwe nifukiwe chini, nisipumue huko ardhini, nyeupe nyeusi ndo mimi, maumivu yananiganda mimi. Natuma salamu zimfikie, umechubuka vidonda, moyo wangu mie unavuja damu wangu mie, maumivu ya mapenzi kwa mwenzako tu yasikie. Nimelazimisha meli iweze paa, nikaikwea baskeri Bara nikauchoma muhindi wa mwangata, nikayapika magimbi kwa mafuta taa, wala hayana haya haya, wala hayana haya, nimepatikana, wala hayana haya haya, wala hayana haya, nimetulizana da. Mchawi hana maana, huyo mchawi hana huruma, mchawi yoyo anarudishaga nyuma. Ndiyo maana nikikaa mwenzenu amani sina, naogopa kurogwa na mama, naogopa. Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana. Mchawi hana maana, huyo mchawi hana huruma, mchawi yoyo anarudishaga nyuma. Ndiyo maana nikikaa mwenzenu amani sina, naogopa kurogwa na mama, naogopa. Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana.
Vipi perfect?
Basi niambie ndugu yangu.
Ah, fresh.
Unaripoti pande zipi hizo?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Mimi bado niko kwa fundi Hiza. Unajua ili chuma ilizingua IC, kwa hiyo nimekuja kuirekebisha. Yeah. Eh. Ah, sasa mi bwana, bado yale majambo yananisumbua. Yale yale ndugu yangu, nafikiri kuna majanga gani mengine zaidi ya yale?
Hapo mimi ndugu yangu nikwambie kitu.
Mm.
Nikushauri, najua tatizo lako wewe ndio tatizo langu.
Yeah.
Sasa na sisi binadamu tunapitia matatizo mengi.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri nikilibeba tatizo lako nitakufaa leo.
Ni kweli. Yeah.
Na mimi pia nikipata tatizo utanifaa kesho na wewe. Na kwa mimi ninavyoona matatizo yako, wewe kama wewe kutoboa ni ngumu.
Ni kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo ninachokiona hapo Uba, yani akipatikana mtu mzima kwanza, jaribu kumwelezea mwana yeye sasa ataona namna gani atakufanya, kwa sababu haya matatizo yako yanaonekana dhahiri shahiri.
Mm.
Au lazima umpate mtu mwenye upeo wake, mtu mzima anajua jinsi ya kuyahandle mambo. Wewe peke yako utawezi.
Kwa hiyo unanishauri kuwa nimpate mtu mzima, si ndio?
Mimi ushauri wangu ndio huo, yaani utafute mtu mzima umuelezee matatizo yako.
Huyu mtu mzima mimi nampatia wapi? Eh? Maana sasa hivi kila mtu mzima ambaye namuona basi mimi namuogopa. Naona kama itakuwa tu yale yale. Nimeshachoka.
Hapo mimi kuna mtu mmoja nafahamiana naye, nafikiri ni muda mwafaka sasa nitafanya kila linalowezekana kuona namna gani Nitaweza kuongea naye tukaweza kufanikisha hili jambo.
Mm. Oh.
Niweze kusema kwamba nakuahidi kwamba nitajaribu kulipigania hili jambo mpaka nione mwisho wake. Kwa hivyo wewe kama ndugu yangu usiwe na wasiwasi. Unajua matatizo bwana haya yanampata kila mmoja. Kwa hiyo mimi nimechagua kukusaidia na wewe ndugu yangu, nikiamini kwamba siku moja nawe utakuja kunisaidia.
Ah. Ni kweli na sisi tuna desturi ya kusaidiana. Unajua sio jambo hili tu kunipata mimi, hata wewe pia kuna namna fulani kwenye biashara zako ukikwama, mimi nakusaidia. Kwa hiyo si mbaya ndugu yangu tukisaidiana. Kama hivyo utanisaidia mimi nitashukuru sana.
Wala haina haja ya kuwa na wasiwasi. Mimi ndugu yako nipo, nitahakikisha tunapambana sote ili tuweze kulimaliza kwa pamoja hilo jambo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi kwanza nashukuru kwa hilo. Ehe, nashukuru kwa hiyo. Basi hamna tabu. Vipi baadaye si tutaonana, lakini tupate chakula cha usiku kidogo.
Hiyo haina shida. Kwani chuma kishapona?
Chuma ishapona.
Kwa hiyo misele kama kawaida.
Misele kama kawaida.
Unyama.
Basi nashukuru sana. Yaani kama hili jambo litakwisha, naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Ila naamini pia Mungu ni mkubwa.
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura mama.
Kwa hiyo jamaa umekosa kabisa mademu yani.
Mademu. Unazungumzia mademu wapi?
Sio umeenda kumtongoza yule muuni. Alafu mwisho wa siku akupiga na kudhalilisha mitandaoni.
Ujue nyinyi bwana mnashindwa kuelewa. Yule sio kama mimi nilimtongoza. Yule alikuja aliniona barabarani kwamba alikuja akasema kwamba anataka bongo shiti. Sijui unaelewa. Mimi nikamwambia labda kwa baadaye, sina hata bongo shiti yenyewe. Ndio tukaanza kupigana. Na yule mimi hajanipiga, tumepigana.
Sasa tumeona kabisa umepigwa mtandaoni, umetupwa, unachafuliwa, umepigwa.
Yaani kwa jinsi ninavyowajua wabongo. Wabongo mlivyo. Yaani mnachukua vile vipande vya mwisho ndio mnakuja kuviposti. Na ndio maana hata wasanii wanachafuka. Yule nimemchakaza, kama uliangalia vizuri ile video. Wewe muangalie na weupe wake ule limevimba vimba hivi. Mwekundu. Alafu sasa unakuja kuniambia kwamba eti wewe vipi wewe kama, alafu siku nyingine kama huna point ama huna mada za kuniambia, ni bora tu yani tusalimiane, kila mtu achukue time yake.
Kwa hiyo nilichokuitia hapa sio cha msingi.
Sasa hilo utasemaje la umuhimu?
Sasa wewe umechafuliwa, mimi nakuja kukwambia vitu vya msingi, unasema sio vya msingi.
Utasikilizaje vitu vya mtandaoni? Utasikilizaje vitu vya mtandaoni? Wewe umenifuata mimi, yani umetoka huko kote, si uliona video? Ukanifuata mimi. Sasa nisikilize mimi. Mimi nimempigia yule, sio yeye ndo kanipigia mimi. Alafu sasa usichokijua pale tulikuwa tunafanya content tu. Ndio maana unaiona mtandaoni. Mimi sio vitu vyangu, mimi vitu vyangu kama vile anavyopendaga Harmonize, wakina Posh Queen, wakina Malkia Karen, sasa hivi upo na Kajala. Ndio vitu vyangu vile. Mtu mwenyewe kwanza yule kama kapigwa rula, yani kama mti kamba kwa nikia nguo, mimi naenda kukaaje pale sasa? Kwanza tayari ushaniharibia mood. Unayumba.
Ah, sawa, umempiga.
Hiyo ndo pointi, nilimpiga.
Sawa.
Mimi sipigwi ovyo ovyo, mimi mtoto wa kike anipige. Sijui unanielewa. Wewe mwenyewe kwanza ukinizingua na kuchakaza. Kama unakosa pointi ama mada za kuongea, ni bora tu tusalimiane, kila mtu achukue time yake.
Labda nizikwe nifukiwe chini, nisipumue huko ardhini, nyeupe nyeusi ndo mimi, maumivu
Ni sari ni da ma ga re sa ga re sa ni da ma da ni sa.
Nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana.
Maana huyo mchawi hana huruma, mchawi yoyo anarudishaga nyuma. Ndiyo maana nikikaa mwenzenu amani sina, naogopa kurogwa na mama, naogopa.
Ah, sio hivyo. Mimi gari yangu leo mimi sijatoka nayo. Gari kachukua fundi hiza tangu juzi nakwambia. We bwana, subiri kidogo, subiri. Bwana, vipi bwana? Kama kawaida eh? Mambo yangu hayo, si unajua? Bili mimi nailipia. Najua nyinyi bodaboda hela yenu kubwa sana ni 7,000 10,000. Au sio? Hizi zinatosha.
3,000 tu. Lipa, wala sio 7,000 wala sio 10,000, ni 3,000 tu.
Dada mchawi.
Lipa au mimi sifai kulipiwa? Mimi ni mtu mbaya sana, lakini ni ajabu mtu mbaya kumsaidia mtu bila sababu. Lakini mimi ni mtu mbaya huyo huyo, nimekuja kukusaidia. Wewe ushangaa hilo?
Yaani kwa muonekano wako tu, wala usijielezee sana. Unavyoonekana tu ni mtu mbaya.
Lipa. Sifai kulipiwa.
Hamna. Poa.
Chenji.
Hamna, baki nayo tu.
Kuwa chenji.
Hapana.
Mchawi hana maana, huyo mchawi hana huruma, mchawi yoyo anarudishaga nyuma. Ndiyo maana nikikaa mwenzenu amani sina, naogopa kurogwa na mama, naogopa.
Yaani katika maisha yangu, yaani mtu ni bora anifanyie jambo wakati nilikuwa namuona. Sio nyinyi ni wachawi. Wachawi kabisa. Sasa mkiwa mnakuja kuniloga basi niwe nawaona.
Hivyo vitu navyo vinakuwa fresh. Alafu kila biashara hulia. Na mimi leo ndo nimeenda kuwachukulia pombe ninywe ili nije kuambia ubaya wenu ambao mnaofanya. Inaniumiza sana. Watu wachawi kama nini bwana? Yaani vigagula wachawi. Mnakuja mnaniloga Mambo gani hayo? Mimi mwenyewe mchawi kitambo. Yaani mimi nilianza uchawi, nyinyi bado mjui uchawi, watoto wadogo kabisa. Kwa hiyo kuna wakati sasa mkiwa mnafanya mambo yenu ya uchawi, niwe nawaona, niwe nawaelekeza sasa. Hapo hujaroga vizuri, hapo umeroga vizuri. Hivyo ndio vinavyotakiwa kusaidiana kwenye mambo. Mimi ningesema nije kuwa kata kata mapanga wachawi wote, ningekuwa nishamaliza. Lakini natumia busara na hekima. Yaani mimi uchawi niliuanza kitambo. Enzi hizo huko kwetu huko Mapojoni, si Pangani huko kote mimi nilikuwa natamba. Tena ungo wangu niliufunga turbo. So nyinyi mnakuja mnaoga Kiswahili Swahili. Na kuna muda mwingine mkija mwe mnatoa taarifa. Wachawi wakubwa nyinyi mnakuja mnaniroga mtu kama mimi. Na bado sijaamua. Nikiamua ndo nitakuja hapa hapa. Na nikija mara pili mara tatu nikija hapa namoga mtu akiloroga akifa shauri yake. Na mnifanye lolote. Ni wachawi nyinyi. Uchawi tulikuwa tunaufanya sisi zamani. Uliza. Vita kote Pangani sijui Mapojoni Tanga hiyo. Mwafa masiara nini? Nyinyi wachawi mnakuwa nyinyi. Yaani kama uchawi sisi ndo tumeshaufanya, alafu mimi hamnirogi. Mimi kisiki cha mpingo. Mimi kisiki cha
Nimekuja tulogane sasa. Na unaongea ongea maneno ambayo hayana maana. Ama kwa hakika hakuna anayeweza kukimbia kimvuli chake milele. Wewe si mchawi kutoka Tanga sijui wapi huko unavyosema. Ah, nimekuja tulogane. Sisi hatuna ubaya na wewe. Unatulazimisha tukufanyie ubaya. Ila unachokitafuta utakipata.
Basi jamani, naomba tusameane, unajua nimeteleza. Takuja siku nyingine. Waza salamu alaikum. Wa minku.
Mimi kifaranga cha kuku, mama ndio wewe.
Nimekupoteza kwa miezi 3 na sasa utaonekanika ukiwa chizi.
Debe tupu, kelele wewe, shida na matatizo yangu ukaniacha mwenyewe. Sawa, nikigagura mama ameshindikana, mama yangu mchawi, mama anaroga sana, hafichi sura, mama ameshindikana, mama yangu mchawi,